Na manahodha wa pande zote mbili, Damas Makwaya ambaye msimu uliopita alikuwa Ruvu Shooting, amehama kambi. Tuna kwa upande wa Tanzania Prisons mkongwe Laurian Mpalile, mlinzi huyu lakini pia mchezaji mwandamizi wa kikosi cha Tanzania Prisons. Mohamed Richard maarufu kama Adolf Richard, mwalimu wa Tanzania Prisons ambaye mpaka hivi sasa bado hajaonja ladha ya kipigo na timu yake, akiandamwa na sare nyingi. Kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ni JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela. Jaribu kwanza kwa mmiliki wa mpira JKT Tanzania. Kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda kusimulia kile ambacho kinatokea hapa Isamuhyo Stadium. Weka mpira moja ndani kule kwenda kucheza mlinda mlango Patrick Muntari akifanya kazi ya ziada. Jeremia Juma alikwenda kupiga kwa ufundi ile free kick. Mohamed Abdallah Bares akiongoza JKT Tanzania katika mchezo wa 9 wa VPL. Kulikwenda kutumika undava pale katika kufanya udhibiti kwa Edward Songo. Adeyum Saleh Ahmed kusha ujaza ndani huko. Unaokolewa lakini bado anamiliki JKT. Umetengwa tena. Michael Ismail akienda kufanya udhibiti lakini anaotoa nje mwenyewe Adeyum. Umetengwa mpira mmoja mwingine mzuri sana. Jeremia Juma anaamua kupeleka tena pembeni, Mpalile alitaka kujaribu mwenyewe Kongwe Laurian Mpalile. Adolf Richard anauliza nini, vipi? Bado Edward Songo anajaribu kukimbilia kama ilivyokuwa kwa Adamu. Adamu bado anamiliki Songo, jaza mpira moja ndani huku. Nafasi! Amekwenda kucheza ule mpira na kuutoa nje Vedastus Mwihambi, la sivyo yangekuwa yanazungumzwa mwingine hapa saizi. Alikwenda kucheza japokuwa aliumenya, lakini ulifanikiwa kwenda nje ya lango. Jabir Aziz anaukosea Frank Nchimbi. Counter attack hii pengine kwa Tanzania Prisons. Umetengwa pembeni sasa, mzuri sana ule. Ismail Aziz kwa Michael Ismail. Jeremia Juma amewacha kada. Anaweza sana haya Ismail Aziz Kada. Ulitengwa na akaukuta Ismail Aziz. Mohamed Rashid anajaribu kupangusa wa kwanza, anakataa nahodha Laurian Mpalile, na ni free kick kuelekezwa Tanzania Prisons. Akienda Jabir Aziz Stima alikuwa anajaribu kuokota kuangalia namna gani ya kuweza kupenya lango lile la Tanzania Prisons. Mohamed Rashid akajikuta anawekwa chini. Jabir Aziz Stima kushaweka ndani, kuna chezwa na kichwa. Utambaliza pembeni kule Benjamin Asukile, pasi yake inashindwa kumkuta Ismail Aziz. Haya, nafasi ile kamata mlinda mlango Patrick Muntari. Adeyum Michael Songo, nafasi kwa Adamu. Adamu anageuka tena, Adamu mwamuzi anasema ni free kick.
Adamu kana ucheza ule mpira kwenda kugusa katika mikono ya Ezekia Mwashilindi. Kushapanga ukuta wao ule pale. Adam kona. Jaza kona moja ndani kule. Unasema Damas Makwaya kwenda kucheza ndivyo sivyo. Damas kwenda kunyanyua mguu ule kwa Ezekia Mwashilindi. Ismail Aziz fanya kazi nzuri. Hafidh Musa, umiliki wa mpira ni wa kwake, ameupoteza sasa kwa Tanzania Prisons. Anapambana kweli kweli. Samson Mbangula amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick kwa Tanzania Prisons wa Jela Jela. Alikuwa anataka kupita mbele ya Hafidh Musa akakataa katika hali isiyokuwa halali, akiwa ameweka ukuta wa mtu mmoja Edward Songo Junior. Ezekia Mwashilindi jaza mpira moja ndani huku unacheza unaokolewa. Jabir Aziz Stima ya ujaza mbele kule kumtafuta Adamu. Adamu kwenda kupitia mpira ule Vedastus Muhambi. Ismail Aziz anaukosa, anauondosha Damas Makwaya moja kwa moja kwa mlinda mlango Ramadhan Kisubi. Makwaya Damas. Ismail Aziz sumbufu kweli kweli, na amekataa usumbufu ule. Adeyum bado yuko chini. Ismail Aziz kwa Tanzania Prisons. Adolf Richard anaambia tulizeni munkar. Adeyum Saleh alikwenda kala kwanja ile. Mwamuzi Rafael Nkambi akasema ni fair challenge. Kwa mpira moja mbele kumtafuta Edward Songo, jaribu kutafuta namna, lakini shughuli inakuwa ni nzito sana na anaishia kucheza madhambi. Ni free kick kwa Tanzania Prisons. Alikwenda kukutana na kigingi kile cha mtu shoka Doto Shaban. Adam anataka kuondoka, lakini Vedastus Muhambi anamwambia huwezi kwenda, huo mpira acha uende, na mwamuzi Rafael Ikambi anasema hiyo ni free kick. Alikwenda kukamata mwili Stima, goal kick.
Faster, faster.
Adeyum Saleh, Jabir Aziz Stima ameuchinja pembeni kule kwenda kufanya kazi ile. Benjamin Asukile amekamilisha kazi ipasavyo na ni kona kwa JKT. Kwa kona moja ambayo haina madhara yoyote kwa Tanzania Prisons wala mlinda mlango Ramadhan Kisubi. Ni goal kick. Rafael Kambi anakwenda kumuonya mlinda mlango, kwenda kuzungumza naye jambo. Ameitwa daktari bila shaka, na anaweka sawa muda wake pale usije kupotea bure. Bila shaka kuna jambo limemsibu mlinda mlango Ramadhan Kisubi, kienda kupatia huduma ya kwanza. Hao ni wajela jela Tanzania Prisons na ujela jela.
Sio kwamba ni magereza ukajua vitu hakuna, yaliyomo yamo. Wamekuja na watu wao. Mwamuzi anasema ni free kick. Eneo zuri kwa JKT Tanzania. Kwa watu wawili pale. Hiki ndicho kilichotokea. Yanga shinda kupata faida ya mpira ule. Kinachosubiriwa ni dakika 2 za nyongeza kumalizika ili timu hizi zote kwenda mapumziko. Mpira wa adhabu umeona kwenda kuchezwa na Doto Shaban. Mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ramadhan Kisubi akinywa maji akihakikisha kwamba lango lake kwa dakika hizi halijagusa ama halijaguswa na mchezaji yoyote yule wa JKT Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, half time Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, JKT Tanzania 0, Tanzania Prisons 0. Ni kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kushuhudia bao lolote, waamuzi wakikabidhiana majukumu na kupeana hamasa kwa ajili ya kwenda kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili. Mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro akipuliza kipenga kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ni JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons. Ni vita ya kijeshi, jeshi la magereza dhidi ya jeshi la kujenga taifa. Tutaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda kwa dakika 45 nyingine. Wanaokosea ule mpira na anamuondosha Damas Makwaya. Imechezeka madhambi, ni free kick kwa JKT. Edward Songo akiwa amehamia upande wa kulia huku sasa. Anajaribu kumfinya mtu tena, Songo alicheza mpira moja ndani huku. Nafasi ile Jabir Aziz. Adamu namna gani? Anwari Kilemile. Hafidh Musa amezunguka mara ya kwanza, mara ya pili ameweka kwa Jabir Aziz Stima. Jaribu kugeuka lakini tolewa nje na kwa ni wa kurushwa. Mabadiliko wakifanya JKT, Samuel Kamuntu akiingia kuchukua nafasi ya aliyeshindwa kuendelea Daniel Ruben Lianga. Anwari Kilemile. Hafidh Musa kwa Anwari Kilemile tena. Anauchop ndani kule kumtafuta Edward Songo. Adamu fanikiwa kuondoka nao. Analazimisha kweli kweli, Adamu ameutenga ndani kwa Edward Songo. Alilazimisha Adamu akautenga kwa Edward Songo, lakini akaja akapita Laurian Mpalile. Kada Ismail Aziz amemkomba mtu. Jaza mpira moja ndani huku, nafasi ile namna gani kwenda kugonga mtamba wa panya ule. Anaonekana kukubali matokeo mlinda mlango. Mpira wa kudundisha ule alikwenda kupiga mshambuliaji Samson Bangula. Nafasi offside. Laurian Mpalile. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka. Jabir Aziz Stima ikionekana kucheza ndivyo sivyo. Benchi.
Benjamin Asukile yuko chini, nyota mwandamizi wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile alikwenda pale chezeka madhambi kabla ya hata Jabir Aziz kumiliki mpira ule. Jabir Aziz Stima ameweka mbele kule, mzuri sana ule Edo, mlinzi kisiki kweli kweli na mbishi Michael Ismail anahakikisha kwamba hakuna madhara ambayo yanapatikana katika lango lake. Anafanikiwa kutoa mpira ule nje, hiyo ni kona kwa JKT. Ile ndio asili ya ubishi alionao mlinzi wa kulia wa Tanzania Prisons Michael Ismail. Damas Makwaya, Adam na ambaye amecheza madhambi, ni free kick kuelekezwa JKT. Laurian Mpalile ametengewa tena Salum Kimenya, anachezewa madhambi na Anwari Kilemile, ni free kick kwa Tanzania Prisons. Alikuwa anakwenda Salum Kimenya, akaenda kutumia nguvu zaidi Anwari Kilemile kumdhibiti. Unaojazwa mpira mmoja ndani huko, kwenda kuhakikisha tu Patrick Muntari, ni goal kick. Mpira ule wa Salum Kimenya alitaka kuwa na athari ya haraka zaidi tangu kuingia kwake Salum Kimenya. Makwaya tena kushaucheza mbele kule, Adamu anakwenda juu, anavutwa shati, unakuwa ni mpira wa adhabu kuelekezwa Tanzania Prisons. Akiuliza Vedastus Mwihambi, mimi nimecheza madhambi? Mwamuzi anamwambia ndio wewe, na mpira unaelekezwa kwenu. Kwenda kuvuta jezi ile ya Adamu. Jabir Aziz amekusha ujaza ndani kule, mchezo wa kichwa na Ismail Aziz, alikuwa ni Michael Ismail. Adeyum Saleh paraza kichwa Adam anajaribu kuingia Kamuntu. Leo ni Frank Nchimbi yuko chini, nahodha Lauren Mpalile kumwangalia nahodha na mlinzi wa pembeni wa Tanzania Prisons Kongwe Lauren Mpalile. Naam, Najib Magulu akiingia kwa upande wa JKT Tanzania akichukua nafasi ya Mohamed Rashid. Anwari Kilemile, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Salum Kimenya anajaribu kuchanja mbuga sasa. Salum Kimenya anautenga mpira moja mzuri sana ule, weka ndani kule, atajilaumu kweli kweli Samson Mbangula. Nafasi adhimu, nafasi ya wazi, ilikuwa ni nafasi ya kuandika bao lake la 4 kwa msimu huu, top scorer wa Tanzania Prisons Samson Mbangula. Stima kwa Adeyum Ahmed. Adam, mwamuzi anasema hakuna kitu. Adeyum Saleh tena, Adeyum kwenda nje, ni goal kick. Jaribu kwenda sasa vijana wa JKT Tanzania. Adam, jaribio zuri sana lepigwa kiufundi na Adam. Almanusura Adam awadhuru waajiri wake wa zamani. Weka mpira moja ndani kule, kwa tela jela jela katika uwanja wa Isamuhyo. Imekosekana laini, imefungwa ngumu kweli kweli.
Akifanya jioni kuwa ndefu zaidi kama ilivyokuwa kwa mlinda mlango Patrick Montari Jutu. Ameshika kiuno akiwa haamini kama kweli umepita pale pale. Alinyooka mmoja matata sana Adili, akimtaka ubaya mlinda mlango Patrick Montari. Wajela jela wakikamata mmoja mmoja na kusweka ndani. Adili Buha akiwaambia njooni hapa, limenoga sasa. Angalia namna ambavyo wajela jela walivyowehuka, hawaamini JKT Tanzania. Adeyum Ahmed na jukumu la free kick kwa JKT, ameujaza mmoja ndani kule, nafasi ile kwa Frank Nchimbi. Wanakaa imara wajela jela Tanzania Prisons na kuondosha mpira katika hatari. Bado umiliki wa mpira ni wa JKT Tanzania. Hafidh Musa pembeni kumtafuta Adam Adam, mlinzi kisiki na mbishi Michael Ismail anacheza kwa kichwa, lakini bado anamiliki Adam. Na kucheza ndani kule inakuwa ni mali ya mlinda mlango, anamtoka, nafasi kwa Kamonto. Mwamuzi anasema ni kona. Adam Adam alikwenda kuchomeka ule mpira ukamtoka mlinda mlango Ramadhan Kisubi. Samuel Kamuntu akiwa nafasi nzuri, lakini Lauren Mpalile akionyesha mfano akiongoza nahodha. Weka mpira moja ndani huko, nafasi ile tena. Edward Songo amechezewa ndivyo sivyo, top scorer wa JKT Tanzania Edward Songo Junior, na kadi ya njano inatoka. Ismail Aziz Kada. Najim cheza imara sana mlinda mlango Ramadhan Kisubi. Adeyum jaza majalo ndani huko, nafasi ile yuko chini mlinda mlango Ramadhan Kisubi wa Tanzania Prisons. Edward Songo anamwambia kaza basi mzee baba. Angalia namna ambavyo nyakua nyakua ile ya kijela jela ya kijeshi ile, hatari kweli kweli, haijalishi mwenye tumbo wala mwenye miguu minene, wote wakinyakua. Hii ni furaha ya ushindi pale, huwezi kuona maumivu na maji pia yakimwagwa. Bilal akiwa anaingia kwa upande wa JKT Tanzania kuchukua nafasi ya Adam Adam. Adili Buha mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa. Mabosi wa Tanzania Prisons wakiwa wako vizuri kabisa na matabasamu yakiwa yamejaa kinywani, nyuso zikiwa zinanawiri baada ya uongozi wa bao 1-0. Jabir Aziz kushajaza ndani kule, nafasi ile bado. Ali Bilali naambiwa huo sio uwanja wa ndege, kwenda nje ni goal kick. Jaribu kupiga shuti la mbali kwenda nje. Alitaka kufanya malipo kwa kile kilichotokea kwa Tanzania Prisons. Dakika 4 za Tanzania Prisons kupata ushindi ugenini na dakika 4 za JKT kufanya chochote kuhakikisha kwamba hilo alitokei katika uwanja wao nyumbani. Ismail Aziz Kada jaribu kwenda sasa kuangalia kama anaweza kufanya jingine. Maridadi sana ile cheza JKT Tanzania. Jabir Aziz Stima peleka mbele huku, lakini anautwaa Ali Bilali. Bilali Anaujaza ndani huku nafasi ile kwa JKT, lakini kichwa kile cha Samuel Kamuntu kinakwenda kwenye himaya ya mlinda mlango Ramadhan Kisubi. Kamuntu jaribu kujaza majalo ndani huku, hauna faida kwa JKT wala madhara kwa Tanzania Prisons. Mabadiliko mengine wakifanya Tanzania Prisons, akienda nje Jeremia Juma, kwa pembeni ule, bila shaka Samuel Kamuntu ataujaza ndani, anaamua kucheza katikati. Jabir Aziz offside, kushaotea Najib Magulu, huku nyakua nyakua inaendelea kwa Tanzania Prisons wakiwa wananyakua na kushindilia. Imekolea sasa ile nyakua nyakua. Anuari Kilemile, Frank Nchimbi kushamfinya mtu. Samuel Kamuntu amekutana na mbishi Michael Ismail. Adeyum anajaribu kuingia nafasi ile kwenda nje. Ushindi wa tatu wa Tanzania Prisons katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kipigo cha tatu kwa JKT Tanzania katika msimu huu. Patrick Muntari akishuhudia timu yake ikiruhusu bao la pili katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Bao maridadi kabisa la viwango vya lami kama si Stiglitz Coach kutoka kwa Adili Buha aliyekwenda kumtungua bila huruma mlinda mlango Patrick Muntari.